Serikali imetoa shilingi bilioni 2 zitakazotumika kuwasaidia Wakenya wanaokumbwa na baa la njaa katika kaunti tofauti. Akizungumza alipotajwa kama mlezi wa shirika la Msalaba Mwekundu, Rais William Ruto alisema kwamba serikali na washirika wengine wanatarajia kuchangisha shilingi bilioni 10 kuwasaidia waathiriwa wa ukame. Mwanahabari wetu Emily Chebet ana taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto amesema tayari kaunti 10 zilizoathirika zaidi na kiangazi na baa la njaa zimepokea chakula cha msaada chenye thamani ya shilingi bilioni 3.2, na hii leo serikali imeongeza shilingi bilioni 2 zaidi.
We have agreed this morning with the management of Red Cross that they will specifically work with us in Turkana County and all the other marginal counties in making sure that no corner of any county is left behind.
Rais Ruto amewataka viongozi katika kaunti mbalimbali kushirikiana na serikali pamoja na mashirika yasiyokuwa ya serikali na yale ya kibinafsi ili waweze kutambua maeneo yaliyoathirika zaidi. Pia ameahidi ununuzi wa chakula kutoka baadhi ya kaunti ambazo zina chakula cha kutosha kiasi cha kuharibika shambani.
KEPSA and Kenya Association of Manufacturers, those two organizations have already pledged 340 million shillings that will be given again to Red Cross to assist in purchases of food, especially in areas where we have sufficient food stocks.
Shirika la wanyamapori pia litapokea shilingi milioni 200, pesa zitakazosaidia wanyamapori ambao wameendelea kufa kutokana na ukosefu wa maji na lishe. Kulingana na Rais Ruto, serikali ina mpango wa kuwapa chakula watoto wa shule katika baadhi ya maeneo yaliyoathirika. Wakati hayo yakijiri, waumini wa Kiislamu katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi wametoa shilingi milioni 4 zitakazotumiwa kusaidia Wakenya katika maeneo kame. Akipokea msaada huo, katibu mkuu katika shirika la Msalaba Mwekundu Dr. Asha Mohamed amesema pesa hizo zitasaidia haswa katika kurekebisha mabomba ya maji.
We started our appeal as Jamia to enable ordinary members of the community who I must say are really touched by the plight of our fellow countrymen facing the biting drought. We'll in the next coming weeks extend our appeal by reaching out to various corporates and individuals to support our initiative.
There are many, many, many water facilities in this country that have broken down for one reason or another, and all it requires is some support to rehabilitate it and to make it functional and for it to continue to serve thousands and millions of people. So it's one area we really want to commend Jamia for actually choosing this.
As Kenya Red Cross, we will always be transparent in whatever we receive. We will always utilize for the intended purpose, and we will come back to those who have given us their support and tell them this is what has happened with your money.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.